Hello guys, I hope mko salama. Upande wangu kama mamake Lisa, I'm doing very very fine. Yeah. Leo tunasherehekea Eid Mubarak, Eid Mubarak to all my Muslims friends. Yeah. Thank you. First of all, I want to thank you so much for your support. We are almost to 400 subscribers. I really thank you so much, my family, my friends. Yeah, nawashukuru sana sana sana. Okay, mi naitwa Lilian or mamake Lisa. I'm in Saudi Arabia. Yeah, I'm working in Saudi Arabia as Shagara or house manager here, and I'm proud of my job. Yeah, that's what put food in my table or take care of my parents, my family and my child Lisa. Yeah, I'm a single mom of one beautiful daughter, 7 years old, ambaye ni Lisa Makena. Yeah, nakapenda sana, nimekamiss sana sana hako katoto kangu, but very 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 soon inshallah nitakuwa na kenyewe hapo Kenya. Yeah, I can't wait to see her, to see my baby girl. I miss you so much. Yeah, say hi to my beautiful daughter mwenye mko karibu na yeye. So today's video nataka tu kupea advice single mothers. I said I'm a single mother too. So nataka kuwapea advice moja poa sana, najua itawasaidia sana. So sisi kama single mothers, nataka kuambia ile time umepata mpenzi wako na anataka kukuoa, listen to me very very careful. Sababu hii nimeona imetokea my real sister, na nimeona ni I have to share with you, itakusaidia sana sana. My sister alikuwa ni mtu alikuwa na pesa sana. Yaani alikuwa anachukua maloan, anajenga kwa bwanake, alafu pale pale ameolewa na watoto wawili twins. Ya, alafu akazalia huyo mwanaume watoto wawili. So walikuwa na mvurutano tu hivi hivi, yule bwana akamgongesha kwa ukuta, my sis akanini, akableed kichwa na ndani, kupelekwa hosi, alikufa. Ya, sababu alikuwa na bleed na ndani, sistangu hakuwa msick. Bwanake alimgongesha kwa ukuta, akableed na ndani, akakufa. So wale watoto wamebaki kwa shinda kubwa sana. Kila saa yule bwanake anafukuza wale watoi, watoi hawana mahali pa kwenda, wanakwamilia hapo, wanajua hii nyumba mamangu ni mama yao amejenga. Hadi ikafikia mahali tukawaambia, hadi huyo mwanaume amenini, amegonga mtoto kichwa saa hii hadi akamtoboa kichwa. Saa hii mtoto ni kushonwa, ameshonwa kichwa. So nini yangu kitu nimesoma hapo, sisi masingle mother, ukitaka kuolewa consider your children wenye umezaa, si wa huyo mwanaume amekuoa. Tafadhali ukipewa kama ni 50 bob ya chakula, weka 20 bob kwa akaunti ya watoto wako ama mtoto wako ambaye si wa huyo mwanaume. Mfungulie account, kuwa unamwekea pesa yako hapo. Chanuka kama single mother. Lazima tuchanuke kama single mother. Nisikizeni vizuri sana leo. Tafadhali fungua akaunti ya watoto wako ukiwa uhai.
Sahii watoto wa sistangu wanateseka na ni mtu alikuwa na pesa, amechukua maloan. Mimi mwenyewe nilikuwa naenda namsainia loan ya elfu kama 200, 300,000. Amejenga nyumba kubwa sana kwa bwanake. Bwanake ni mtu hakuwa na kazi. So sistangu alikuwa anachukua maloan, anaenda anafanya maendeleo kwa bwanake, anasahau hao watoto wake ambao si wa huyo bwana. Sasa amekufa, watoto huyo mwanaume amewafukuza hadi ikafika mahali pa kugonga mtoto kichwa hadi ikatoboka, ikabidi ashonwe. Na wakati sistangu alikuwa uhai, alikuwa anamuonyesha vile anapenda hao watoto. Acheni niwaambie, ile siku utaondoka wewe hautajua yale mtoto wako atapitia. Ile siku utakufa tu, hautakuwa yale yule bwanako ulikuwa unasema anapenda mtoto wako sana, na hiyo si damu yake. Ataitesa wakati utaondoka pale. So tafadhali watoto wetu wasipitie hiyo mambo. Nimeona watoto wa sistangu wakinini wamepitia. Nawaomba sana, wekeni watoto wenu, watoto wetu tuwaweke, yani first priority. Nunulia au watoto shamba na jina yao, ili siku utatoka kwa hii dunia watajua tuko na mahali pa kuita nyumbani. Save, wanunulie kashamba. Usiambie bwanako unanunua. Mwanamke ni siri, mwanamke ni siri. Lazima ujanjaruke kwa hii maisha sababu ya watoto wako. Usipeleke upendo wote kwa mwanaume. Siku utatoka kwa hii dunia hutaamini yale watoto wako wanapitia. Wanunulie shamba, wajengee. Yes, bwanako asijue ati unawafanyia, si kila saa unamwambia kila kitu unafanya. Kuwa na siri yako na watoto wako ambao si wa huyo mwanaume. Hata ile siku hautakuwa unajua, hata ukiwa huko mbinguni utakuwa unafurahi ukijua watoto wako hawateseki. Yeah. Acha hiyo shamba iandikwe na jina ya watoto wako. Wafungulie bank account yao. Ile pesa unapewa, nimekwambia igawanye. Wafungulia account, kuwa unawawekea pesa kidogo huko na jina yao, na make sure wanajua pin. Kuwa unaongea na watoto wako sana, kuwa na urafiki na watoto wako sana, unawaelezea in case nitoke hapa kuna pesa yenu mahali fulani. Yeah. Kama ni shamba umewanunulia na jina yao, enda uwaonyeshe. Lakini inaniuma sana ile mateso hao watoto wa sistangu wamepitia. Saa hii nimewachukua, nimewapeleka kwa my sister mwenye ako Nairobi, saa hii wako sawa. Sa unaona tena ni stress sababu wako shule secondary, lazima uwapeleke nini, kuna mwenye ako university, fee hakuna, sasa ni kung'ang'ana. Na sistangu alikuwa na pesa sana. Yaani mwenye amebahatika nayo sasa ni bwanake sababu amewachiwa kila kitu. Tafadhalini single mothers, be very careful. Acha kujidanganya ati huyu mwanaume anapenda watoto wangu sana. Nimekwambia hiyo si damu yake. Siku utaondoka kwa hiyo dunia hautajua yale itaendelea. So tafadhalini kuweni makini sana na watoto wenu wa nini. Yeah, I think mmepata nini point yenye nilikuwa nataka kuwapea leo. So guys, subscribe to my YouTube channel, yeah, like and acha ka comment hapo, nitajua umevisit nyumba yangu. Nawapenda sana sana sana. Huku ni kukazana, ni kukazana na kazi. Nawapenda sana, nawalove, nawalove. Mwah, mwah.